Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya leo ya siku ya leo. Tunayo tafakari siku ya leo ambayo inayotoka katika kitabu cha Marko sura ni ile ya 4 ambayo tunakwenda kujifunza kuanzia mstari wa 35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa unaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Biblia inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo uweza wake Bwana unavyoweza kutenda kazi juu ya maisha yetu kwa neno moja tu anapolitamka. Na sisi tunayo maneno mengi, lakini Bwana analo neno. Neno moja tu linaweza likakutoa mahali ama likanitoa mahali, likanifikisha mahali kwenye utukufu mwingine. Mwanadamu siku zote huishi katika maisha yaliyopoteza tumaini, na ndiyo maana kila itwapo leo mtu anabakia akiwa anatazamia, akitafuta labda atakutana na kitu ambacho kitaweza kusimamisha tena maisha yake ama kumsogeza mbele ama kumfikisha mahali fulani. Lakini asubuhi ya leo Bwana ametupa tafakari ya kwamba neno lake linaweza kutufikisha. Neno moja tu. Hapa walikuwa wanavuka, wanaelekea wakiwa chomboni, anaenda pamoja na wanafunzi wake ng'ambo, wanavuka ng'ambo ya pili. Na walipokuwa katika bahari, maji yalionekana kuchafuka, hali ya hewa iliharibika, hali ya hewa ikaanza kuchafuka. Lakini Yesu Kristo alikuwepo ndani ya chombo kile, lakini alikuwa amepumzika. Na katika kupumzika akiwa ametulia, shetani alifikiri ya kwamba hapo ndipo anapoweza kuupata mlango. Kitu ambacho alishindwa kuelewa ni kwamba Yesu yuko kazini masaa yote, na sio kwamba yuko kazini tu, yu hai na uzima wake u hai ndani yetu. Kwa hiyo alipokuwa ameleta yale mashambulizi ya mawimbi, alijua kwamba anaenda kuzama, huyu Yesu anaenda kuzama na watu wake. Kingine alishindwa kuelewa kujua ni kwamba Yesu ni Mungu. Kuna uungu ndani yake ambapo hakuna kinachoweza kumzamisha. So alitaka kumzamisha baharini tena kumpeleka kuzimu, na wangemtesa kama ingewezekana. Lakini kwa bahati mbaya sana alipiga mahesabu vibaya kwamba alifikiri angemweza Yesu kama alivyomweza Adamu na Hawa, lakini Yesu Kristo ni namba nyingine. Ninachotaka kuzungumza ni nini hapa? Tunatakiwa kutazama kwamba uweza wake Kristo Yesu hauhitaji vitu vya kuviambatanishia. Yesu anatosha, neno lake linatosha. Ukimwamini kwa moyo wako wote, sio kuamini kwa maneno. Ukimwamini ama tukimwamini kwa moyo wote, Yesu anaweza, Yesu anafanya. Neema ya Mungu iweze kutupa kutambua hilo, maana tukiangalia wanafunzi walipokuwa kwenye maji, walikuwa na mashaka, walikuwa na wasiwasi, wakifikiria ya kwamba sasa tumeisha na Yesu yuko kule amelala, tukamwamshe, tukamwamshe. Wakakimbia wakaenda wakamwamsha, na Yesu Kristo alipoamka ndiposa akasema neno, maanake walimwambia angalia, sisi tunaangamia, na wewe umelala, angalia. Basi Yesu akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Jamani, Yesu anaweza akanyamazisha kuzimu nzima nzima, sio upepo mmoja, kuzimu nzima, na wakanyamaza kimya. Yesu Kristo anaweza.
Ninachotakiwa kufanya ni nini? Ni kumwamini na kujua ya kwamba uweza wake ni thabiti na hakuna anayeweza kushindana na uweza wake. Shetani tunayemwogopa hapa duniani hawezi kushindana na uweza wake, lakini Bwana kwa neema yake anatujalia sisi ule uweza wa kujua namna gani ambavyo tuweze kuishi maisha yetu haya hapa duniani. Dunia imejaa uovu, tena ni kwamba haijajaa, ndio inaingia sasa kwenye uovu timilifu. Na sisi wanadamu tuko humu ndani, ni vizuri tukajua upande wenye uweza. Leo hii kila mtu anakimbizana kutaka kumjua shetani, nguvu zake, alifanya hivi. People are busy searching for Satan. Tena sio wanamtafuta kwamba wapigane naye wampige, wanataka kujua anavyofanya kazi. Hivi hatuoni kwamba we are insane, tu kwamba tumepungukiwa na akili kwa kufanya hivyo? Bwana amesema tumtafute maadamu anapatikana. Tumeacha kumtafuta yeye, tunamtafuta shetani ili nione nguvu zake zinavyotenda kazi. Wakati nimeshindwa kukaa na Bwana ili uweza wake na nguvu zake zitende kazi kwangu. Wakati umefika wa kubadilika, wakati umefika wa kutambua, wakati umefika wa kusimama. Kipindi ambacho tumekuwa tukizunguka bila kujua tunazunguka kwa sababu gani, kipindi kimefika cha kusimama ili Bwana aweze kututendea. Neno lake ndio tunalihitaji. Badili ya kuzunguka unamtafuta shetani, unatafuta alama za shetani, sijui unatafuta nini, unatafuta nini. Tafuta neno la Mungu. Kaa katika neno la Mungu. Soma neno la Mungu, lijae kwa wingi moyoni mwako ili usimtende Mungu dhambi. Huyo shetani tunamtafuta, lakini tumepoteza nguvu, uwezo wa kutusaidia sisi tuweze kuishi katika mapenzi yake Mungu. Huu ni wakati wa mabadiliko, na wacha tukaitambue hivyo kwamba ni wakati wa mabadiliko. Na kwa sababu hiyo tutambue nini kitupasacho kufanya. Kinachotupasa kufanya ni kugeuka na kuanza kupiga mbio katika kulitafuta neno, kulisoma, kutafuta neno lijae kwa wingi ndani yako, ili katika hilo neema ya Mungu iweze kututosha na uweza wake timilifu ukatende kazi ndani yetu. Shetani hata ukamjua sana haikusaidii, lakini Biblia inasema mjue sana Mungu ili mema yake sasa yaweze kufikia. Ukimjua sana shetani hautakutana na mema ya Mungu, utakutana na wale wanaohusika na, kwa sababu ndio unamjua yeye sasa. Ndio maana watu wanaishi kwa hofu sasa hivi, kwa sababu wanamjua shetani, kazi zake wanazijua. Lakini kwa sababu watu tumeshindwa kumjua Mungu kwa sababu tumekataa kumtafuta, ndio maana watu wanashindwa kuishi katika utakatifu. Utakatifu umeonekana kwamba ni ngumu kuishi, lakini kukaa na hofu ya shetani kwako unaona ni rahisi. Wakati wa mabadiliko ni sasa. Hebu tukageuke, tukageuze safari yetu na tukageukie upande wa Mungu ili tuweze kumtafuta yeye na maisha yetu yajawe na mema yake. Hatujachelewa bado. Neema yake bado imetutosha kwa sababu tunaishi. Tutaomba na mema yake yatatufuata, yatakuwa pamoja nasi. Bwana atatutendea na tutaishi kuona wema wake tena katika nchi hii ya walio hai. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema. Sante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Tumetembea katika giza bila kujua, shetani akatuingiza katika hofu bila kujua, na hata kutuchukua mateka bila kujua. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba mkono wako usioshindwa, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, na kwa mamlaka yako Mungu mwenye nguvu, ukaonekane na kutenda. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu ukatupa neno hili leo ili likafanye kazi ndani yetu. Nasi tunaomba rehema kwa makosa ambayo tuliyoyafanya. Tulikuwa busy na shetani badili ya kukutafuta wewe, na ulisema tukutafute kwa sababu unapatikana. Tubishe, utatufungulia. Niko mbele zako Bwana, naomba ukaturehemu tuliokuwa tunapiga mbio Kwa ajili ya kumtafuta shetani na kazi zake, tukaacha kutafuta wewe. Neema yako ikatosha siku ya leo, hata tuweze kuanza upya leo na kugeuza nia zetu kukutafuta wewe kupitia neno lako na kwa katika maombi. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na fadhili zako ni kuu. Basi ukaturehemu asubuhi ya leo na ukazionyeshe fadhili zako kwetu, ukatusaidia kuweza kusimama kupitia Roho yako Mtakatifu. Tupe kuishi sawasawa na mapenzi yako na kuongozwa naye ambaye uliyetupa Roho Mtakatifu wa kuweza kutuongoza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atu.